Hakika tunasambaza upendo hadi kwa majirani.
Thank you. One Kenya, one people. Basi watu wa Mulembe, ndugu yangu our host Mheshimiwa Musalia Mudavadi na ndugu zangu Moses Wetangula, Masika Wetangula, ndugu Gideon, ndugu Cyrus na watu wa Mulembe, Mulembe handi, Murimoyo, tumerudi Kakamega kwa sababu mara ya mwisho tulikuja kuwapigia ndebe ndugu zetu na Bulindo na Kalasinga majimbo, na tukaimarisha msimamo wa OKA. Tukatoka tukaelekea huko Machakos. Mmeona matokeo ya OKA. Mama ambaye ni kibonge na anasimamia ukweli na haki na usawa na heshima ya kina mama wa Kenya hii. Kwa hivyo tumerudi leo, naungana na wenzangu ambao wamesema wazi kwamba nadhani Mheshimiwa Gideon Moi, meli ya OKA imeng'oa nanga. Tuwashukuru sana kwa mapokezi ya ajabu nyinyi watu wa Kakamega na Western Province. Nikiwa hapa mimi niko nyumbani. Kumbukeni, one time I was the only presidential candidate ambaye aliangalia magharibi, nikamteua Mama Julia Ojiambo kama mgombea mwenza. Mumekumbuka ama hamkumbuki? Kwa hivyo ndio sisi wana OKA tunasema kina mama tunawapatia kipaumbele. In effect sisi wana Wiper tunasema tukiunga serikali sasa tuko pamoja kwa OKA, itakuwa kina mama 50% na wanaume 50%, ndio nchi hii ipone. Leo hii tunawapatia tu kionjo. Leo sitazungumza juu ya ufisadi, la hata kamwe, kwa sababu wananchi wamechoka na mambo haya. Wanauliza tumwamini nani? Nimekuja hapa niwaambieni, tupatieni nafasi kama wanaOKA na Wakenya itabadilika kweli. Vile tuliimba wakati ule ngine, vintu vichenjanga, vitu vitachenjanga properly under OKA. Na msifadhaike, msipatwe na bubuasi. Vile Jirongo ameongea na Gideon na ndugu zangu, najua tunakubaliana, hatutatoa matusi kwa yeyote yule. Nia yetu ni kuunganisha Kenya hii na kuheshimu sheria. Mimi ni mwanasheria, hata nawapa salamu za ndugu moja hapa, senior counsel ambaye anatoka Busia, eneo la Magharibi, Senior Counsel Fred Ojambo. Nimeongea na yeye nikiwa pale. We had a senior counsel's luncheon today to celebrate one of us, our sister Mbote, kwa kuteuliwa mamlaka chini ya United Nations, na nikakosa hiyo luncheon. Mjue kwamba nyinyi watu wa Western mmezaa mashujaa. Fred Ojambo is one of them. And I know tunamjua sisi zote. Yeye ako pamoja nasi na wale wengine. Kwa hivyo kwa nini basi tuje tuwasumbue akili zenu, tujipige moyo konde? Nasema hivi, mambo ya kusukuma wheelbarrow Ama whatever other economic formulation tunazungumza, ndugu Musalia, ndugu Weta, ndugu Gideon, Cyrus na wale wengine wanatuunga weko wengi kana KADU asili na wale wengine kutoka mkoa wa Pwani wako tayari kujiunga pamoja na wanaOKA. Jambo la kwanza tutafikiria ni kupunguza mambo ya taxation. If we cut taxation by 50%, tutakuwa tumemaliza mambo ya mawheelbarrow. Because economy yetu itakuwa horizontally, the tax net na kila kitu. Watu watapata pesa kama ndugu Musalia anavyosema, pesa mfukoni. Watakuwa na pesa zao. Wananchi wa Kenya hawataki mambo ya kupatiwa tu handout. Handout. Alafu unasema wanajenga taifa. Wanaenda juzi huko upande wa Ukambani. Commercial sex workers ni watu wa maana. Ni wananchi wanasumbuka. Lakini sisi wanaOKA tunasema we will give priority to single mothers. Wale kina mama wengi wamepata watoto kwa sababu hawajaolewa na wana na kazi na wana shida nyingi. Tutawapatia kipaumbele single mothers, and they will include even huyu ndugu amepatia huko Ukambani 1 million shillings, another handout. They want to be empowered properly, single mothers of this country. Tunasema basi ndugu Atwoli, and I know why Atwoli is a live member of KANU. Ndugu Gideon, tafuta huyu mzee wetu Atwoli, mwambie when I was organizing secretary of KANU, mimi na mzee Moi tulizungumza na the late Mudavadi, baba yake huyu. Kumbukeni nilichaguliwa organizing secretary ya KANU the same day na mzee Mudamba Mudavadi. Nimekuwa around, nimeona shida za Kenya hii. Tulisema KANU tutawashirikisha COTU as corporate members of KANU, na Atwoli akaingia. Teo Atwoli, Kalonzo amekuambia yafuatayo. Number 1, OKA ikiunda serikali tutabadilisha msimu ama mpangilio wa kufanya kazi. Not only tufanye kazi masaa 24, lakini tuwe na 3 shifts, kwa sababu watu hawana kazi. Watu hawana kazi. Hawana kazi vijana. Mmoja makamu wa rais and the deputy president anakubali, anasema there is a crisis of employment. Crisis ambayo yeye mwenyewe ameiunda. Wapi zile nafasi ambazo alisema Jubilee watakuwa wanaunda 500,000 jobs kila mwaka? Baada ya miaka 9 anaruka anasema there is a crisis of employment. Basi tunamfunza njia because tuko na uzoefu, tuko na ability kwamba wananchi wa Kenya chini ya OKA tutafanya kazi 24 hours, shift ya kwanza kuanzia saa 2 mpaka saa 8, ya pili mpaka midnight, na wale wengine wanafanya kazi. Mtaona vile post COVID corona hii imedhuru uchumi pakubwa zaidi. Kwa hivyo hiyo ndio tutafuta kazi. We are telling you how we are going to get those jobs. Sio mtu kuruka kusema there is an employment crisis na atoe namna ya kutafuta hivyo. Huwezi kucreate kazi kwa kupatia watu wheelbarrow, handout, unapatia mama mboga, unamdanganya nani? Jameni wananchi wa Kenya, na wasihi ndugu wapenzi, msidanganywe. Siasa za udanganyifu wazi wazi mchana, yani unadanganywa tu na unaona huyu jamaa ni mrongo na unamfuata. Nimekuja kulilia hapa Kakamega, tupindue nia na tuokoe nchi yetu marudufu, uchumi marudufu, pesa mfukoni. Tuko pamoja? Nimewachokesha? Kwa hivyo wakati umefika, tuambieni ukweli, msifadhaike na nani atabeba bendera ya OKA. Sisi ni team na team ni very strong team. Nataka niwahakikishie, mimi sioni tukikaa na ndugu Musalia na ndugu Weta na ndugu Gideon Moi na yule ndugu Cyrus Jirongo na hata wengine tukose kuokoa Kenya. We have done it before. Trust me, our ability to love this nation beyond the self has been demonstrated. Therefore, mimi sioni tukigombana.
Kwa hivyo nyinyi waandishi wa habari msiwe watu wa kuleta porojo, ati huyu anakutana na huyu, yule anakutana na yule. Andikeni Kalonzo na Musalia na Weta na Gideon na Cyrus wako one indivisible team. And in due course tutawapatia team. Yule ambaye atakuwa ndiye anabeba bendera will be the first among equals. Yaani kama hujaona Kenya ikiongozwa na team, jiandae. Jiandae. Because we mean it. We recognize our diversity kama nchi. Diversity ni wazi. So you cannot pretend from one corner unaweza kuleta ukatatua matatizo yote hayo, na huku watoto hawana kazi. Mimi mwenyewe nasema tena, nitawashawishi ndugu zangu hawa, wazazi wa Kenya hii wana shida kubwa. Tumesema free, mimi nilisema free primary education wakati nilikuwa waziri wa elimu. Hata mzee Moody Awori was my assistant minister. Kibaki akaja tukakubaliana free primary, tena compulsory. I'm now announcing free secondary education. Na usiniulize hiyo pesa itataka wapi, lazima tutoe mzigo kwa wazazi hawa. Wazazi wana shida nyingi, wale wafidhuli, wezi, hizo pesa wameiba. Kenya iko na pesa nyingi, hizo ndizo tutatumia kugharamia elimu ya watoto wetu, hata kwa vyuo vikuu. Kwa vyuo vikuu ukienda kule watoto wanapika in their study rooms. Ukiangalia we used to study in university, inakuwa it used to have central catering unit. Sasa hata rangi hawapati. We want to make it a proper for our university students to get quality education and environment ambayo inawafaa. Mwisho kabisa, dunia mazingira imepinduka. Dunia ya kutana kuanzia kesho, mji wa UK ambao unaitwa Glasgow. Ni lazima sisi wanaoka tutakuwa mstari wa mbele to make sure environmental protection, kwa sababu lazima tujue mazingira yanazidi kuzorota na tutaweka kipao mbele mambo ya environment. Mimi nimewahi kushukana ndugu Malala na kushukuru. Tulikimbia mimi na wewe 2 years ago to protect Kakamega Forest. Tutarudi tena. Tukiharibu Kakamega Forest, tunaharibu maisha ya vijana wetu. Next time all of us as Soka, we participate in that Kakamega Forest run marathon as an example. Lakini environment goes beyond that. Environment must be in our curriculum katika sehemu zote za masomo ya watoto wetu. Ndio mjue kwamba dunia imegeuka and we have to protect even the future generations. Mungu alinde sana. Mungu alinde. Thank you.